Unasikia mke wangu?
Ndio.
Yaani unajua moja ya kitu nachojivunia kwenye maisha yangu mimi ni kuwa na wewe.
Kweli?
Kweli kabisa. Unakumbuka kipindi kile nakufukuzia na kumendea mendea, alafu babako akaja kunifumania nimekaa kwenye ukuta wenu pale wa nyumba, akanikimbiza na mkuki.
Ah. Kumbukumbu zinakuja.
Kiukweli niseme nashukuru Mungu mpaka kuwa nawe katika siku ya leo.
Ndio.
Na niambie mke wangu.
Safi za huko.
Huko ndo kama nimekuja na taarifa ambayo kidogo ni nzuri.
Bora kujenga daraja.
Oho,
Bwana.
Eh,
Haraka haraka hapa. Ndio.
Safi, njoo mdogo wangu, karibu kae hapa bana, maana kidogo
Safi.
Sasa.
Na mimi ndo nimetoka toka huko zangu kwenye matembezi.
Allah.
Karibu shemeji.
Asante.
Ndo nilikuwa nataka nimwambie shemeji yako, ameniuliza vipi huko tokako, na nitaka nimfungulie mafaili, lakini kidogo na wewe ukawa umefika.
Sasa hapa nimefika naona hii kochi la nani? Kajua na wewe utakuwa shemeji. Utakuwa mzee baba.
Shemeji naye.
Mzee baba na shemeji.
Sasa sikiza, mke wangu, rafiki yangu au mdogo wangu, mimi nina jambo moja ambalo natakiwa niwaambie kwa sababu muda wangu umekuwa si rafiki. Mke wangu, mimi ninaondoka kwa sababu nimepata barua kikazi.
Ndio.
Unajua kazi zetu hizi.
Ndio.
Ya, napata uhamisho wa kwenda huko vijijini sana, huko ndani ndani, naenda huko ndani ndani sana sana, mbali kidogo. Kwa hiyo nitaenda kukaa kule kwa sababu hii miradi ya serikali kidogo unajua usimamizi wake. Kwa hiyo nimepangiwa huko nikasimamie hizo kazi. Kwa hiyo mimi naondoka, ninawaacha hapa. Mdogo wangu, wewe ni mdogo wangu, tunaishi hapa wote tumepanga, lakini nakuchukulia kama mdogo wangu.
Ndio. Sawa.
Mimi ninaondoka na kuachia familia yangu, ninaomba uweze kuiangalia kwa sababu unajua huyu ni mtoto wa kike. Kwa hiyo anapokuwa naondoka nahitaji uangalizi kidogo.
Sawa sawa.
Kwa sababu kuna wezi wanaweza wakafika vibaka, lakini maadamu upo, naomba sana sana uweze kunisaidia juu ya hili ili kusudi hata swala la kodi yako ambayo inakusumbua sumbua, mimi nitakuwa nikiwatumia hela, nitakutumia, nitakulipia kodi ili kusudi tu familia yangu mimi ibaki salama na iwe chini ya uangalizi. Kwa hiyo sawa, mke wangu.
Sawa.
Mimi nitaondoka nitawaacha ili mbaki salama zaidi.
Bwana Ngozi, baba, mimi nikutoe shaka juu ya hilo.
Naam.
Kwa sababu wewe ni kama ndugu yangu, japokuwa ni wapangaji tu tumekutana hapa kwenye nyumba, ila umenichukulia mimi kama ndugu yako, yani kama mdogo wako wa damu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ninapokwama unanisaidia, kama juzi kati hapa baba wa nyumba alikuwa anatazama.
Najua migogoro.
Lakini wewe Mgogoro ukauzimazima mpaka leo mimi naendelea kusurvive. Mimi nachoomba ni kuondoe wasiwasi.
Sawa sawa.
Mimi na shemeji tutaishi katika uangalizi mzuri, na nakuahidi hakuna kitachoharibika.
Sawa sawa.
Na mimi labda nikutakie safari njema tu. Hamna wasiwasi ya hilo. Wala wewe ondoa shaka kabisa. Mimi nitaishi na shemeji vizuri na nitamwangalia katika uangalizi wa hali ya juu.
Basi sawa. Mke wangu, mimi nasafiri, lakini nadhani kama nilivyokuambia kwamba naenda kutafuta at least nijichange tuweze kubadilisha hata makazi.
Ndio.
Kwa hiyo niwatakieni sana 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 mweze kukaa kwa amani.
Hamna tatizo.
Kila la heri.
Basi sawa, ngoja mimi niingie hapa. Nipige maji kidogo, maana unajua tena
Sasa mimi mwenyewe nikupona na nani hapo sasa nimechomoka kwa kabla sija nani. Bye.
Unachukua mke wangu. Unajua kama ninavyokuambia na ninavyozidi kueleza kwamba najua kwamba ni ngumu sana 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 kukaa mtu mmoja, hasa ukizingatia kwamba tulikuwa tayari tuna mapumziko, lakini inabidi iwe hivyo kutokana na haya makazi.
Ndio.
Sawa, nakuomba sana uzidi kuniombea mimi kutokana na haya makazi yalivyokuwa magumu, mambo ubaki salama, sababu naenda kutafuta ili kesho na kesho kutwa tubadilishe haya maisha, si tukae sehemu nzuri.
Yes, kabisa.
Sawa. Hilo ndio lengo mke wangu.
Usijali.
Sawa sawa, basi salama.
Kutakia kila la heri.
Haya, asante sana. Sasa usiache kuniombea mke wangu.
Usijali.
Haya haya, asante.
Safari njema.
Haya.
Shemshemu ni heri. Sasa hivi.
Ah, karibu. Mzima.
Ah, umetulia.
Eh, nimetulia bwana, mawazo yangu hapo.
Unakula kiupepo nini? Safi sana. Siku zitazidi kusonga.
Ndio.
Mimi sio kama mwanamke. Wewe unajua kitu ambacho mimi kinanisibu. Jambo linalolisibu unalifahamu.
Ah, shemeji.
Sina jambo jipya. Ila wewe unajua jambo gani ambalo mimi nalisema.
Ndio.
Sikufichi. Wewe unajua ninachohitaji kwako. Lakini wewe unapindisha pindisha, tatizo nini?
Shemeji, na kila siku nakumbushia kitu hicho hicho tu.
Sio nakumbusha. Wewe unabidi ujue mtu. Sasa maneno yangu unaona labda ya uongo. Hata macho yangu uyaone yanavyoashiria. Yaani mimi nakupenda. Na jinsi ninavyokupenda mimi naamini hata kaka yangu, sijui ndugu yangu, sijui mpangaji mwenzangu tu hakupendi kama nakupenda.
Kweli?
Yaani kweli na maneno haya yanatoka moyoni. Wewe unachotakiwa tu, unatakiwa unikubalie tu.
Hamna shemeji. Ah, kijua jamaa itakuwaje?
Sasa yeye anajua wakati uko huko mbali jamani. Yeye yupo mbali tu kaenda Zambia kwenye magari magari akipata tapi kwanza kesho tunaongea pinduki. Wewe kuwa na mimi, mimi ndio ninapenda kwako. Na ndio maana nakulinda. Kama angekuwa kweli anakupenda wewe, angechukua angeenda na wewe. Kwa nini kaenda peke yake? Maanake anakula raha huko. Mwenzio anakuchiti. Hivyo ujiulize, mwezi mzima wewe mtu mwezi mzima unaenda kazini, unarudi nyumbani hauna hata zawadi, hauna nguo ya kumpa yeye mke wake na ukapendeza. Mbona unakufanya hivyo mtu mwanamke mwenzio?
Ah, kweli.
Eti
Naona sasa unaanza kunipanua akili.
mimi nakupanua na kufungua akili yako. Mimi nakupenda kwa dhati.
Kweli?
Na hapa kwa Mwenyezi Mungu. Haya maneno hayatoki katika moyo wangu, bali yanatoka katika kinywa changu na macho yangu yanafungua, naona, na moyo wangu umekubaliana na ubongo na kila kitu. Umekuchagua wewe kisura. Hakuna nini. Yeye mbali tu macho, sisi tunakula raha, kirudi sana mimi naacha na pembeni. Kama mtu. Tunafanya siri, akirudi tunafanya mambo yetu huko. Tuona sema. Mimi na wewe kama unapenda na mambo yanapokuwa sawa, mimi nitakuoa, mimi nitakuoa. Kama tatizo.
Kweli, uko serious?
Mimi niko serious, moyo wangu unasema, macho yangu, mdomo wangu unaongea na macho yangu yameshuhudia, umekushuhudia mtu mzuri.
Kweli baby?
Kweli kabisa.
Maneno yako yananifariji sana.
Maisha umeniita baby.
Nashukuru.
Sisi basi ndio maana yako hapa. Wale wanachana nayo sana.
Kweli.
Mimi ndo nakupenda kwa dhati. Yaani hata kama ukitaka nini, kama ningekuwa na uwezo nyumba yenyewe ningeinunua tungekuwa tunaishi huko.
Yaani, kweli.
Sasa hii ndio raha.
Sana. Ndio.
Raha unazonipa na jinsi nipo paradise.
Kweli?
Kweli kabisa, sijawahi kuona penzi nono na tamu lenye furaha ndani yake kama nalipata kwako.
Mimi nashukuru sana.
Hivi muda mwingine najiuliza kwa nini singekuona mapema? Sio kwa raha hizi ninazozipata. Nashukuru sana kwa penzi lako kwangu.
Tulia, tuliza moyo wako. Kwanza kula hivi.
Ah.
Ishara ya upendo.
Ah.
Nishakupenda tayari.
Ah.
Usiwe na wasiwasi.
Wallahi nimesikia raha sana. Yaani raha nazozipata.
Kweli? Mtamu eh?
Tamu sana. Ningekuwa na mabawa we, ningeruka kama ndege, unipoze moyo wangu, unipoze, unipoze moyo wangu mi, unipoze.
Oh, nani?
Yeah. Sasa yani raha nazozihisi
Hadi unaniimbia mume wangu.
yani mpaka nakuimbia, unanipa penzi ya dhati, unanihendo, yani sifurukuti, yani kama njia umenivunja vunja mabawa.
Sasa nimefurahi pia kusikia maneno yako mazuri.
Nasikia raha sana.
Nani tena huyo?
Vipi? Vipi?
Halo. Eh. Safi. Za huko? Ah, mbaya tu. Yaani hapa kwenyewe nipo kwa mbaya, niko kwa mama mdogo hapa naumwa, yaani vibaya sana. Pesa zenyewe zile ambazo umenitumia zimeisha. Eh, yaani hali mbaya huko.
Na wiki sasa hii. Asante. Bado sijisikii vizuri. Mm. Haya, sawa. Haya. Haya, I love you too. Sasa
Huyu ana lolote.
kweli.
Yaani huyu ana lolote, mshenzi akupendi.
Ah, ni mjinga kweli.
Iwe muda wote leo huu mwezi wa 4 unakatika. Wewe mwezi wa 4 ndio unakuja kupiga simu leo kweli ana akili timamu?
Anataki. Hata mimi nishamuona.
Mimi ndo ana mapenzi ya dhati na wewe. Mimi ndo nakupenda.
Kabisa.
Hebu achana naye. Kwa siku nyingine akipiga simu iwe lake na nani, sisi tunaenda zetu, tunaenda kula chips, tunakunywa soda, tunakula kuku.
Hata mimi naona hilo.
Tunajidai, tunajidai.
Sana. Si nishakupa moyo wangu, mimi nakupenda sana.
Ah, jamani, wewe napata raha mimi jamani.
Sana, tule raha huyo naye kichefuchefu.
Hata nikuishi naye. Naona ananisha mimi tu. Mashallah. Ah, mashallah.
Ubuyu wa Zanzibar huyo.
Mashallah. Mashallah. Penzi langu na raha.
Mtamu kweli.
Hey, hey, helwa. Tabibu wa moyo wangu, daktari wa mapenzi. Hebu tizama ile ua lilivyokuwa nzuri. Yaani nikiliangalia ile ua, lakini japo kweli ua zuri halikuzidi wewe.
Kweli.
Unajua wewe unang'aa kama mbalamwezi. Wewe ni mzuri zaidi ya kila kitu kilichokuwa duniani.
Na mimi najua hilo.
Akitoka mama yangu mzazi, wa pili ni wewe kwa kukupenda.
Mimi nalijua hilo, najua unanipenda.
Yaani hata tukilala na njaa, hata tukilala na njaa, kila saa na kuona mpya mami, tena raha huku minavimba kita, unang'aa hata kwenye giza mami, basi tulia kama maji kwenye mtungi baby, basi tulia kama maji kwenye mtungi baby, nitakulea ili mradi unipe heshima.
Mke wangu Amina, haya ndo malipo ya penzi langu mimi.
Kama
Hivi wewe una akili kweli? Miezi yote ulioondoka na kukaa huko, mimi hapa nabakije?
Nahatarisha maisha yangu, nitengeneze maisha yangu mimi na wewe, ndo hiki unakuja kunilipa.
Unajua bro, unajua mimi, unajua brother, sisi tuko
Danko, Danko, mimi nakulipia mpaka kodi, nalipa kodi mimi,
unajua unashinda kuelewa.
unakuja kunilipa. Ndo thamani ya penzi, ndo tunavyolipwa. Haukufikiria kufanya kitu kingine tofauti na hiki.
Hamna.
Endelee.
Sikia brother.
Ninashukuru kwa hiki ambacho umenifanyia. Ninasema asante kwa sababu huenda haukuwa fungu langu,
Useme hivyo.
yamkini fungu langu lipo linakuja. Kila la heri.
Sikia bro.
Eh?
Brother. Da. Sema tumemkosea sana. Tumemkosea sana.
Vipi tena? Usi uliniambia wewe unanipenda.
Mimi nakupenda wapi bwana? Mimi nimekwambia tufanye siri.
Yamekuwa haya tena.